Hapa tuko katika eneo lingine muhimu kabisa katika mradi huu wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Julius Nyerere, mto Rufiji. Matobo yale matatu unayoyaona ni power waterways, yani ni njia ambazo maji yatapita kuelekea nyuma kule ambako inafungwa mitambo ya kufua umeme, yani power house, ambako kutafungwa mitambo 9 ya kufua umeme megawatts 230 kila moja. Nikupe picha. Nyuma baada ya maji kupita hapa, zinakwenda kufungwa mashine 9 za kuzalisha umeme. Kila mashine moja itakuwa inazalisha megawati 235 ambazo ndio zinaleta megawati 2115. Bwawa maarufu la Kidatu lenyewe linazalisha megawati 204 ambayo haifiki hata mtambo mmoja unaokwenda kufungua hapa. Sasa na kuunganisha na mtaalamu, yeye atakuja kukuambia hatua hii ina umuhimu gani.
Hapa tulipo tupo kwenye eneo muhimu sana na kiungo muhimu sana. Tunatarajia tutakapokuwa tumemaliza ujenzi wa tuta kuu, ambapo tutakuwa tumeweza kuhifadhi maji kwa ajili ya kuzalisha umeme, kwa sababu huu mradi ni umeme wa maji. Tunategemea kuya reserve maji and then kwenda kuzalisha umeme. Maji yanaingilia wapi? Ndipo hapa tulipo kwenye ile eneo muhimu, maji ndio yatakapokuwa yanaingia kwenda kuzalisha umeme wetu. Hapa tuna taneli tatu. Taneli namba 1 ina urefu wa mita 350. Hapo tunapozungumza uchimbaji umekamilika kwa mita 261.6, taneli ya kwanza. Taneli ya pili ina mita 410 urefu, imekamilika kwa mita 261. Na taneli ya tatu ina urefu wa mita 470. Taneli hii imekamilika kwa uchimbaji wake mita 295. Kwa hiyo tunaona kazi inakwenda kulingana na mpango kazi, inakwenda vizuri, na zoezi litakalofuata baada ya uchimbaji ni kuimarisha mwamba kama lile zoezi ambalo tumelifanya kwenye ile njia ya kuchepusha maji, diversion tunnel. Tutaimarisha mwamba, isipokuwa tunnel lile la diversion tunnel ni kubwa zaidi ya tunnel tunayoiona hapa. Tunnel ya hapa ina kipenyo yani size ya lile duara mita 11. Kwa hiyo tunategemea baada ya kusafirisha maji haya tutayapeleka kwenye powerhouse ambao ni jengo muhimu litakaloweza kuzalisha umeme wa megawatts 2115. Pale tutakuwa tuna mashine 9, kila mashine moja itakuwa ina uwezo wa kuzalisha megawatt 235. Mashine moja peke yake itakuwa ina uwezo wa kuzalisha megawatt 235. Kwa mashine 9 ndipo tunakamilisha zile megawatt 2115. Kwa hiyo hili eneo ni muhimu, linakwenda sambamba pamoja na mpango kazi, na tunategemea kazi za uchimbaji wa maeneo haya kukamilika mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka huu. Kwa hiyo tunapoanza Januari tutaanza na shughuli za zege humo ndani zikienda sambamba na shughuli za usimikaji wa tuta kuu. Kwa hatutegemei kukwamishwa kwa namna yoyote ile. Tunategemea kumaliza shughuli hizi kwa wakati na kwa muda uliopangwa.
Unaona hapa, haya ni maji ya mto Rufiji yanapita katika njia yake ya asili. Lakini kule unakoona kwenye ile kreni ya njano pale chini, sasa ndio kuna ile diversion channel ambapo maji yatachepushwa kuingia katika ile tunnel, ambapo mbele yake kidogo ndio litaanzia tuta ambalo litazuia maji kule na kufanya ili eneo lote hapa unaloliona kuwa kavu, na kule mbele kabisa sasa ndio kutakuwa na outlet ambayo ndio maji sasa yatatoka kuelekea na safari yake. Kutoka unapotekelezwa mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere. Rufiji, Fred Mwanjala, idara ya habari, Maelezo.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.